Karibu mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kutazama. Kwingineko ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema kwamba mapendekezo yake kuhusiana na mchakato wa amani kuhusu mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hayakuchukuliwa ama hayakutiliwa maanani. Akionekana kujibu shutuma zinazotokana na Rais wa Rwanda Paul Kagame, Uhuru alisema kwamba mchakato huo ulikabiliwa na changamoto nyingi za kimsingi na vile vile hujuma.
Kongamano lisilo la kawaida la viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lililoandaliwa wiki iliyopita na Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lilishuhudia Rais wa Rwanda Paul Kagame akimshutumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais wa Angola Joao Lourenço kwa kuwa na ushawishi wa kiimla katika michakato ya amani waliyoiongoza.
Even here, maybe you will help me understand what all this means. The processes became an end in themselves, and the people leading these processes became more important than the results of the processes. The Nairobi process became a Uhuru process. Then the Rwanda process, it's like you can't say anything that will displease President Lourenço.
Uhuru akidai kuwekwa kando kwa mchakato wa Nairobi ambao alikuwa akiwezesha.
The lack of political momentum, coupled with renewed hostilities in North Kivu and South Kivu, has significantly undermined the progress made between the year 2022 and 2023. The M23, once subject to a cease agreement, has now regained control over key towns, including Goma, and fighting has once again escalated across the region.
Licha ya kwamba alikosa kutoa maelezo kamili kuhusu kuwekwa kando kwa mchakato huo, Uhuru anadai kuchaguliwa tena kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi na uhasama uliosababisha kufurushwa kwa kikosi cha ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka eneo la mashariki mwa DRC kulichangia kupungua kwa kasi ya michakato hiyo na hata kutishia kuisitisha.
The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process, and unfortunately at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the EACRF. This suspension disrupted the momentum of the peace process, leading to a slowing down of the peace negotiations and a breakdown in military cooperation, and ultimately a resurgence of fighting in the region.
Uhuru hata hivyo ameelezea kujitolea kwake kurejelea majukumu yake, huku akikariri kwamba michakato ya Nairobi na Luanda ndiyo suluhu ya pekee kwa mzozo unaoendelea nchini DRC.
The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the eastern DRC. The facilitator remains committed to finding pathways to peace in collaboration with the government of DRC, regional partners, and international stakeholders. However, the recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC.
Rais Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mwenzake Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini SADC wameandaa kongamano la pamoja la viongozi wa mataifa wanachama kujadili mzozo katika eneo la mashariki mwa DRC wikendi hii. Kenyatta tayari amewasilisha ripoti yake kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na Umoja wa Afrika. Na huku hayo yakijiri, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameshutumu matamshi ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusu mzozo nchini DRC, akiilaumu Kenya kwa kuchochea mzozo huo. Mudavadi amesema Kalonzo amedunisha suala hilo kwa manufaa yake binafsi ya kisiasa. John Jacob Kuria, Darubini.